من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Katika masala ya kukumbushana kwenye swala zetu, kuna kosa moja ambalo tunalitenda sisi katika swala zetu, na ni kosa misikiti mingi wale wanaoswali wanafanya kosa kama hilo, na huwa linaelezwa mara kwa mara kwamba jambo hilo halijathubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pale mmoja wetu akikaa kwenye tashahud, kwenye atahiyatu, wakati anatoa salamu kutezesha viganja vyake kuliani na kushotoni. Jambo hili wengi hudhania kwamba ni katika vile vitendo vya swala, kwamba ukitoa salamu basi unaashiria kwa viganja vyako assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Labda wamedhania walio kwa kufanya hivyo, labda kwa kuzifananisha salamu za kawaida, kama mtu labda yuko mbali kumshia mkono assalamu alaikum, alaikum salam, naashiria kwa mkono. So wakadhania labda kwenye swala pia swala hilo ni hivyo hivyo, kumbe sheria yetu hapana. Jambo hili la viganja hivi, vipepeo hivi, lilikuwa likifanyika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya masahaba waliwahi kufanya hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza, kwa sababu katika muujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba yeye akiwa yuangalia mbele yuaona watu walioko nyuma. Kwa hiyo ilikuwa Mtume akiingia kwenye sala, akimaliza anaweza akageukia kwambia fulani, mbona umefanya hivi kwenye swala? Mbona umefanya hivi? Mbona umesema hivi? Sasa hadithi ya Jabir bin Samura, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha masahaba, akawaona wanafanya hivyo, wakitoa salamu wanaashiria kwa viganja vyao. Akawaambia, mali arakum, mna nini nyinyi nawaona, tarfauna aidiakum, mwanyanyua viganja vyenu, kaadhnabi khiyalu shumusun, kana kwamba ni mikia ya farasi. Mna nini nyinyi mwanyanyua viganja vya mikono yenu kana kwamba ni mikia ya farasi? Waarabu, yule farasi ambaye anaenda mwendo wa kasi sana, farasi yule hata akisimama ukimfunga hutezesha mkia wake, bimaana yani anaonyesha yuko imara, hata kama amesimama mwenyewe hutezesha mkia wake ule, hakadha anaitwa khailu shumsun. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia masahaba, mna nini nyinyi na waona mwanyanyua mikono yenu viganja vyenu kana kwamba ni mikia ya farasi? Fala tafalu, msifanye hivyo. Idha sallama ahadukum, mmoja wenu akitoa salamu, falyaltafit ila sahibihi, amwelekee ndugu yake upande wa kulia, kisha aseme assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha upande wa kushoto assalamu alaikum wa rahmatullah. Hivyo basi watu wengi sana kosa hili tunalitenda sisi tukidhania kwamba labda ni katika zile parts za kwenye sala, lakini sheria yetu hii sio part katika sala. Ukitoa salamu kwenye sala, mkono ubakie kwenye goti lako, kisha mwelekee ndugu yako assalamu alaikum warahmatullah kuliani, kadhalika assalamu alaikum warahmatullah kushotoni. Kwa hiyo tujitahidini sana swala zetu tunaposwali tufuate ule utaratibu wa kisheria, na wala tusiende na mazoea, masala kuiga miaka nenda, unaswali swala ambayo kwamba sio ya kisheria. Takoma hapa. Subhanaka.